Bara ni mfululizo wa michuano mikubwa kabisa kwa ngazi za vilabu hapa nchini Tanzania wa kabumbu pote, kulingana na namna ambavyo timu zote mbili zinavyocheza. Wenyeji Gwambina FC dhidi ya Mbeya City, weka na jaza huku bado anachezwa ndosho maridadi kabisa na walinzi wa timu ya Gwambina, ndoshwa mpira ule. Abesalem Chidiebere kwenda akabambikiana. Harun Mandanda alibambikiana na mlinda mlango Mohamed Makaka yule wa Gwambina FC. Mlinzi wa kati Salum Kipaga anakwenda kumjulia hali na kumuuliza vipi, kulikoni? Ambaye dhohofu hali yangu bado taabani, imepata maumivu. Revocatus nahodha Jacob Raymond Masawe anathibitisha kwamba goalkeeper Mohamed Makaka hataweza kuendelea na mchezo, akawaongoza wenzake. Mohamed Makaka yudhohofu hali. Toto Africans wanakisha mapanda. Wachezaji wa timu zote mbili wanaendelea kufanya subira. Naam, mabadiliko kwa upande wa timu ya Gwambina. Mlinda mlango Mohamed Makaka hataweza tena kuendelea na mchezo huu. Kiasi dakika 14 zimetosha kwa yeye, hususan kwa benchi zima poteza nafasi ile. Miongoni mwa vilabu hivyo ni Toto Africans wanakisha mapanda ligi kuu ya Vodacom. Weka moja mrefu kule nzuri kwenda mpira ule nje. Yule pigwa kona kule, inakuja bado kwenda juu tena, anairejesha huku mwamuzi. Mchezo wa mapema zaidi majira saa 8. Kibu Denis ni tuta, mwamuzi anasema hii ni penalty. Mbeya City wanapata penalty. Alikuwa kwenye nafasi nzuri kabisa ya kuweza kumwangalia mlinda mlango Ibrahimu Isiaka. Kibu Denis ambaye hapo awali nilisema kwamba anapaswa kuangaliwa kwa kina, ni moja kati ya wachezaji hatari katika safu ya ushambuliaji ya timu ya Mbeya City. Ni mchezaji mtulivu anapoingia kwenye eneo la wazi la ufungaji. Hakuhitaji kuwa na papala, alitulia tu na kuweza kuona namna ambavyo nyuma yake kuna mtu atafanya madhara ya aina yoyote, na ndicho kilichotokea. Ibrahim Isaka, goalkeeper huyu wa Gwambina, mwamuzi anamwambia piga. Kibu Denis, go! Penati nyepesi lakini yenye kutumiwa, imepigwa kwa ustadi mkubwa, licha ya kuwa mlinda mlango Ibrahim Isiaka alionekana kuwa ana dhamira ya dhati kwenda kuufata mpira ule, akiwa unajaa ndani ya nyavu. Yusuf offside, anaweka ndefu huku, Chidiebere anajibu. Hatari! Taka kufanya kosa lingine wachezaji wa timu ya Gwambina. Goalkeeper Haruni Mandanda inawekwa kule, goal kick. Mlinda mlango Harun Mandanda alikuwa amebana ya kilomita 1.5 tu, si mbali sana. Ni moja kati ya viwanja vizuri hapa nchini, na ni dhahiri kwamba anachukuliwa sasa hatua za kinidhamu. Kibu Denis anaweka tena, anacheza kule goalkeeper kumdhibiti Chidiebere, nawekwa tena, goalkeeper anacheza ule mpira unamtoka.
Na alianza mchezo huu alitoka mapema tu kunako dakika ya 14 baada ya kupata dhoruba ya kugongana na huyo huyo Abdul Salim Chidiebere, na mara hii alikwenda kumvaa tena. Anamweka Yusuf Kagoma, inawekwa ndefu huko, Harun Mandanda anaudhibiti mpira ule na unakuwa kwake, wako imara kule nyuma. Kati wanaambiwa ni madhambi. Jacob Raymond Masawe amechezewa madhambi. Mwamuzi anamuita mchezaji yule wa timu ya Mbeya City na Kevin John yule. Kelvin John amechukuliwa hatua za kinidhamu. Kibu piga shuti la mbali na kwa chakula ile na kwenda kumwangalia mchezaji mmoja wa timu ya Mbeya City yuko pale chini amepata dhoruba, bado anaendelea kupatiwa huduma ya kwanza. Center half wa timu ya Mbeya City weka mkwaju mrefu na kwenda nje, goal kick. Mwamuzi anaashiria ipigwe kona, goal kick. Rusha haraka haraka sasa, inawekwa huku, bado anagonga kichwa goalkeeper Harun Mandanda kama kawaida. Gwambina geza huku, ile inaitwa kazi bure, ndefu huku bado napotea hesabu zile, fasi ile nzuri, lakini goalkeeper anacheza Harun Mandanda, inawekwa inakwenda kule kona, weka na jaza, goal kick. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Mbeya, mabadiliko hayo Selemani Ibrahim anaingia kuchukua nafasi ya Richardson. Bado Gwambina wanapambana, offside tayari, kibendera cha Charles Simon. Lakini wakati huo wanapatiwa huduma ya kwanza. Revocatus Richard anafika, anaambia mnatupotezea muda. Mwamuzi anamwambia si kazi yako, mahala ambapo haikufaa rangi chokaa haitosaidia. Revocatus Richard anaona muda unapotea, lakini kumbuka hii ni dakika ya 74, kulikuwa na ya kwanza mpaka ya sasa 74. Kwa hiyo bado mwamuzi anasisitiza, anamwambia Revocatus Richard, hili si jukumu lako, unapaswa kuwa mtulivu, fanya subira. Anatolewa nje mchezaji yule wa timu ya Mbeya City Kagoma, mlinzi wa kati wa Gwambina, jaza huku, lakini kiafifu kabisa mkoani Mwanza. Yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Mbeya City ni Kibu Denis yule, hapana, ni Abdulsalim Chidiebere yuko chini, na kwa namna yoyote ile kiasi ya dakika 12 hizi sasa zinatosha kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya Mbeya City kuona kwamba muda unafaa kupotezwa. Amekwisha nyanyuka mara baada ya kutolewa nje. Mwamuzi anaita watu wa huduma ya kwanza.
Yuko chini mchezaji wa timu ya Mbeya City. Muda mwingi Revocatus Richard anautumia kwa kulalama kwa mwamuzi Samson Madeleke. Mbeya Samson ametumia sana nguvu na wakati huo huo madhambi. Mwamuzi amekwisha fika katika eneo lile ambapo tafrani imetokea baina ya wachezaji wa timu ya Mbeya City. Haya, Richard kadi ya njano, weka vizuri, unajibiwa kwa kichwa, mchezo unaondoshwa fasaha kabisa bila wasiwasi. Bila shaka alikuwa akitumia pia fursa hiyo kumwelewesha mwamuzi namna ambavyo anavyocheza. Goalkeeper Harun Mandanda. Haya, mwamuzi anasema hakuna penalty. Jackson Samuel ndani ya 18. Weka Jacob Masawe, Kibu Denis, Kibu Denis, kadi ya njano Kibu Denis. Mwamuzi anasema ni foul, mpira upigwe kuelekezwa lango la timu ya Mbeya City. Haya, inawekwa na Amos Charles Kadikilo, mpira unakwenda nje. Weka tena jaza mpira vizuri na gongo kichwa kule, mchezo unaondoshwa. Dakika 4 zimeongezwa. Jibiwa vizuri, bado anapambana Gwambina. Refari anasema aliunawa Gwambina FC. Bila shaka itakuwa ni faraja na furaha tele kwa wakazi wa jiji la Mbeya kwa ujumla. Charles Simon, mwamuzi msaidizi, wanasawazisha Gwambina jioni kabisa, jioni kabisa. Gwambina wanarudi mchezoni, wanarudi mchezoni jioni kabisa katika nukta ya mwisho. Pengine hata baadhi ya watu wenye mioyo miepesi kwa upande wa timu ya Gwambina walikuwa wanatoka shughuli hiyo. Mambo yamebadilika. Gwambina Stadium wanafanya miujiza ya nukta ya mwisho kabisa. Mambo ni 1-1. Gwambina 1, Mbeya City 1. Gwambina wanasawazisha katika nukta ya mwisho kabisa ambayo pengine Mbeya City waliamini kabisa kwamba shughuli wamekwisha imaliza. Mbeya City wanaambulia pointi 1. Nahodha Hassan Mwasapili akiwatuliza wenzake na kuona kwamba mambo yameendelea kuwa magumu.